Leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa 11 tarehe 1 Novemba 2021, ikiwa imebaki mwezi mmoja tu kuweza kumaliza mwaka 2021 panapo majaliwa. Leo hii kuna vitu mbalimbali ambavyo tunabahatika kuviona moja kwa moja kupitia Instagram ya Zari the Boss Lady, lakini kuna jambo ambalo Zari analifanya sasa hivi na watu wanasema kweli Zari ameamua kujibadilisha kabisa. Of course, story kubwa kabisa ambazo zimekuwa zikiongelewa ndani ya miezi miwili mitatu iliyopita ni kuhusiana na mastaa mbalimbali ambao wanafanya uthubutu wa kubadilisha mionekano yao kiujumla kabisa katika upande wa shepu na nini. Mara ya kwanza kabisa tumemwona Tanasha Donna na watu wanasema sasa hivi Tanasha Donna si yule Tanasha Donna ambaye tulimzoea miaka miwili iliyopita, miezi michache iliyopita. Tanasha Donna wa sasa hivi yuko tofauti kabisa. Tanasha mwezi wa 6 alienda nchini Nigeria na inasemekana alipoenda Nigeria alikwenda kwa ajili ya kufanya vitu mbalimbali ikiwepo surgery kwa ajili ya kubadilisha mwonekano wake wa makalio, mwonekano wake wa hips, ishu kama hizo. Na sasa hivi ukitazama picha mbalimbali ambazo Tanasha anazipost kupitia Instagram zinaonyesha kabisa amefanya vitu vizuri kabisa katika kubadilisha mwonekano wake wa makalio pamoja na hips. Sasa hivi kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kigodoro, lakini wanasema hiki si kigodoro, huenda amefanya diet nzuri au huenda amefanya surgery kwa ajili ya kubadilisha mwonekano wa makalio. Lakini pia unakuja kwa Hamisa Mobetto. Hamisa, watu wengine wanasema kwamba ni kigodoro ambacho huwa anakivaa mara kwa mara, lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana, si kigodoro. Na pia Hamisa alienda Nigeria kwa ajili ya kufanya surgery na kuweka mwonekano wake kuwa vizuri zaidi. Lakini leo hii nakuletea hii hapa ya Zari, kitendo ambacho amekifanya Zari na kujibadilisha kabisa mwonekano wake. Sasa hivi Zari amekuwa ni mwanamke anazidi kuvutia kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Zari ameona kufanya surgery itakuwa ni ngumu zaidi kwake, hivyo Zari ameamua kuingia gym na kufanya mazoezi kama hayo hapo ambayo unayaona kupitia hii video. Zari ameamua kufanya haya mazoezi na kubadilisha muonekano wake kabisa na kuwa na shape nzuri na la kuvutia kabisa. Of course, kama umekuwa ukimjua vizuri Zari the Boss Lady toka zamani, ni mtu ambaye ana shape nzuri, lakini sasa hivi anahitaji kuwa na shape nzuri zaidi. Zamani alikuwa na shape la kawaida tu, lakini sasa hivi Zari amedhamiria kuingia katika mazoezi na kufanya kila kitu ili kuhakikisha kwamba anakuwa na shape nzuri. Lakini watu mbalimbali wanajiuliza kwa nini Zari na yeye hakuamua au hajaamua kufanya surgery. Zari ameamua kuingia gym na kufanya mazoezi. Of course, inasemekana kwamba ukiingia gym kuna baadhi ya mazoezi ambayo unaweza ukafanyishwa na ukayafanya yakabadilisha kabisa muonekano wako na ukawa hauna wazo tena la surgery. Lakini pia nzuri zaidi, hauwezi kuwa tena na wazo la kufanya surgery na kuvaa kigodoro. Haya ndio mambo ambayo yanaongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram, na wanasema sasa hivi Zari the Boss Lady akiendelea kufanya hivi hivi ndani ya mwezi mmoja, basi umbo lake linaweza likawa zuri zaidi ya umbo la Tanasha Donna, lakini pia linaweza likawa zuri zaidi ya umbo la Hamisa Mobetto. Unahisi kuna ukweli wowote kuhusiana na hili? Lakini pia unahisi Zari anaweza kuwa na umbo zuri zaidi ya Hamisa Mobetto au umbo zuri zaidi ya Tanasha Donna? Hapo chini naomba uweze ukaniambia. Na unakumbuka vizuri mwezi wa 11 mwaka jana Zari alikuja Tanzania na umbo lake la Zari alilokuja nalo Tanzania lilikuwa ni umbo la ajabu, alikuwa ni mnene, alikuwa amenenepa mpaka alipofika nyumbani kwa Mama Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz alimwambia, bwana, mbona sasa hivi umenenepa sana? Zari alisema hii ni kwa ajili ya lockdown. Sasa hivi South Africa kulikuwa kuna lockdown, hivyo basi inakuwa ni ngumu sana kuwa na umbo la kawaida. Alikuwa hafanyi mazoezi na nini, ikapelekea umbo lake kufutuka na kuwa mnene zaidi. Lakini sasa hivi mpaka leo hii ni zaidi ya mwaka mmoja tangu Zari atoke Tanzania, kipindi kile amekuja amenenepa. Na ukimtazama Zari wa kipindi kile na ukija moja kwa moja kumtazama Zari wa sasa hivi, unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa kabisa ambayo Zari anayo, na haya yote watu wanampongeza sana na kusema ni bora yule ambaye amestiki na mazoezi na diet kuliko yule ambaye yuko radhi kwenda nje ya nchi Nigeria kwa ajili ya kufanya surgery. Sasa hivi nchi ambazo zinaaminika kwa ajili ya kufanya surgery kuna Nigeria, lakini pia kuna Uturuki ambayo alienda mashalavu kwa ajili ya kupunguza muonekano wake wa matiti. Basi hii ni story kubwa kabisa ambayo inaongelewa sana Instagram mpaka leo kuhusiana na muonekano mpya wa Zari the Boss Lady, na hii video ambayo ameweza kuiposti ndio video ambayo of course imeleta balaa, lakini pia imeleta maneno mengi sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Watu wanasema kuna nini ambacho Zari anahitaji sasa hivi, mbona mazoezi yamepamba moto, kuna nini ambacho kinaenda ku happen? Hapo chini ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka kila kukicha. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.